Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kujitokeza hapa kwa Aziz Ki baada ya Aziz Ki bwana kuwa ameposti picha akiwa na Hamisa Mobetto. Tunafahamu Juma Lokole ndo alikuwa mtu ambaye anazungumza sana kuhusiana na hii kapo, na hata hii safari pia ya Dubai Juma Lokole aliweza kufunguka kupitia kipindi cha Mashamshamu, akasema kwamba Azizi na Hamisa wamekwenda Dubai, na hiyo ni baada ya kuwa limeshindikana wazo la Azizi kumvisha pete ya uchumba Hamisa Mobetto. Kwa hivyo akaamua kumpeleka Dubai kwenda kula bata huko, na lilishindikana hilo swala la Azizi kumvisha pete ya uchumba Hamisa kwa sababu mama mzazi wa Aziz Ki hamtaki Hamisa. Unaona bwana, mama mzazi wa Aziz Ki hamtaki Hamisa. Kwa hivyo ndio maana Hamisa akaamua kupiga chini. Hamisa akaamua, Aziz Ki akaamua kupiga chini kumuoa Hamisa kwa mama wa Aziz Ki hamtaki Hamisa. Kwa hivyo Juma Lokole akazungumza hayo na nini. Sasa Aziz Ki baada ya kuwa ameposti hizi picha akiwa na Hamisa Dubai, Juma Lokole amekuja na kusema kwamba mbona DM yangu imejaa watu wananiita nione. Nione nini? Anasema kifua cha Azizi, akaweka emoji za kucheka. Mbona DM yangu imejaa watu wananiita nije nione. Nione nini? Anasema kifua cha Azizi, akacheka. Yakaza kwamba umbea umechelewa kuuona. Huyu akaja akasema fungua kodi mzee. Kwa sababu kwamba Juma slide namba 2 ndio tumekuitia baby. Huyu akasema pia kwamba Juma umeanza. Kwa sababu kwamba hivi unalalaga saa ngapi Juma Lokole? Kwa sababu kwamba yani wamekuita uone kifua cha mwanaume mwenzako. Juma, mbona hujui kuunganisha kodi baby? Huyu akaja akasema pia kwamba umbea Juma Lokole hauwezi acha. Huyu akasema pia kwamba hatimaye safi, Mungu amtunze Hamisa wetu. Asante Aziz Ki. Kwa sababu kwamba wewe sio shoksi. Anasema kwamba unaangalia kifua cha mwanaume hapa, lakini labda shoksi ndo manake nini? Akasema kwamba Juma Lokole nani huyu kifuani mwa Aziz Ki? Huyu akaja akasema kwamba tunataka uende kwenye peji ya Hamisa Mobetto. Akasema pia kwamba wewe umefungua kodi kwa nini? Kwa sababu kwamba kaka naona umechelewa sana huu mbea kuelewa. Akasema kwamba nenda kwa Hamisa naye kaposti. Kwa sababu kwamba Hamisa mbona anaona aibu akajificha sura. Kwa sababu kwamba love is on fire, uendelea na umbea wako ili upate riziki. Yakasema pia kwamba acha ufala Juma Lokole, mwanaume anataka kuangalia kifua cha kidume mwenzio ili iweje, au unataka wewe ndo kudinya? Yakasema pia kwamba umeona vile amekuwa stylish. Au yakasema pia kwamba ametolewa na breach kabisa. Kwa sababu kwamba furaha imezidi, nimefurahi sana ise. Anasema kwamba acha binti wa watu aise apate apate wa kumheshimu jamani. Wabongo waliishia kumzalisha tu na kumtema. Huyu akaja akasema kwamba hakuna aliyekuita Juma Lokole, kwa sababu kwamba Juma mambo ya kesho kwenye ICU patanoga. Huyu akaja akasema kwamba trip hii Hamisa kachemsha. Yakasema kwamba kuna muda unatakiwa uwaombee heri maex wa mpenzi wako wakiwa na wapenzi wao. Yakasema pia kwamba anajitoa ufahamu, anasema kwamba haoni kinachoendelea. Huyu akaja akasema pia kwamba anajitoa ufahamu. Huyu akasema pia kwamba utafukuzwa nchi kwa umbea wako Juma Lokole. Huyu akaja akasema Master Key wa Mbeya kumeanza kuchangamka. Shemeji anasema kwamba tunakupenda sana shemeji sana yani, kwa sababu kwamba Aziz Ki unakojua pazuri kaka. Huyu akaja akasema kwa nini kampa na simu yake. Huyu akasema pia kwamba Hamisa Aziz Ki. Huyu akaja akasema pia kwamba anyway. Huyu akasema pia kwamba Aziz Ki ufunguo wa shemeji wa sehemu zote hadi kwamba Aziz Ki ufunguo wa sehemu zote hadi za siri.
Akasema kwamba kwa hiyo unataka kuniambia upo warm up hapo kesho kutwa ndio game. Huyu akaja akasema kwamba da, natamani sana kurudi Tanzania, kumbe kuna raha hivyo. Nilitoka huku Goma, kwamba nikitoka huku Goma udreva naacha. Huyu akaja akasema kwamba mwenye pesa anatongozewa na anapendwa. Anasema kwamba mbaya zaidi mwenye pesa haongei. Anasema iwe heri kwenu aisee. Kwamba bwana mwenye pesa anatongozewa na anapendwa. Anasema mbaya zaidi mwenye pesa haongei. Kwa sababu kwamba Aziz Ki anajiona yupo dunia peke yake. Anasema kwamba huyu akaja akasema kwamba fundisho kwa wanawake wote wa kupita mwacha apitie. Anasema kwamba sio kila mwanaume anapokuwa na wewe anahitaji mtoto. Huyu akaja akasema kwamba mwili tulikuwa na, anasema kwamba kweli tulikuwa na haki ya kutokwenda robo. Anasema kwamba mwana anakula bata sana isee. Huyu akaja akasema kwamba watu tupo busy na vita ya Kongo. Anasema nyie mnaleta mzaha. Yakasema pia kwamba Yanga yetu Mobeto turudishie CAF. Yakasema pia kwamba peace, love and money. Kwamba peace, love and happiness. Yakasema pia kwamba baadaye ukikosa nguvu tuanze kusema haya bwana, enjoy brother. Anasema kwamba wapo wanaoshinda kambini huko na wanalitaka taji. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba anasubiri Mungu alipe machozi ya yule dada anayepigania haki ya mtoto wake. Mungu ata mnyosha moja moja. Anasema comment yangu isiguswe, ni dua tu hii. Anasema kwamba mtalaaniwa. Yakasema pia kwamba hakimu sasa, du, acha wivu wewe. Yakasema kwamba unacheza na dua wewe. Kwa sababu kwamba ndo kwisha habari.
From the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.